Ehe, basi tunaendelea tena kupeana mainfo na mastories tofauti tofauti ambayo yana happen kipande mbalimbali. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kama nilivyokuwa nimekusanua kwenye story ya mwanzo pale kwamba Julai 22 jana ilikuwa ni birthday ya Kajala Masanja. Umeona mama yake na Paula, ambaye Paula sasa hivi anadaiwa kutoka kimapenzi na Rayvanny. Sijui kuna ukweli hapo, lakini pia kumbuka kwamba Harmonize alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Kajala Masanja, lakini by the way shetani akapita pale katikati, kila mmoja akachukua 50 zake. Kwa hiyo mahusiano yakawa yameishia hapo, yani kiwadui, yani mbovu mbovu, ushansome. Lakini mwisho wa siku bwana, mapenzi na vitu kama hivi hapo, watu wanapoachana kuna kuaga kuna kajilasi fulani hivi kama vile kutokukubaliana na vitu kama hivi hapo, hate na vitu kama hivi hapo. Lakini Harmonize kwa ambacho amekifanya jana ameonyesha kama vile hana hate, hana tatizo lolote, yani yeye yuko peace na maisha yake, na kuachana au mapenzi sio vita, ushansoma ya iko hivyo. Sasa jana Harmonize ni miongoni mwa watu ambao walishare post kupitia ukurasa wake wa Instagram, umeona akimtakia kheri Kajala Masanja, ambapo aliposti picha ya Kajala Masanja pale akimtakia kheri na kuambatanisha na caption ambayo ilisomeka happy birthday K, na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio na furaha tele. Then akamtagi Kajala Frida, na heshimu sana watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja. Alafu akaandika hashtag si ndwele, kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa kwenye comments kuna watu ambao kama wamemshambulia hivi Harmonize, umeona kumjia juu na kuona kama vile mwanetu, mbona kama tumuelewi vipi, ni kiki au tu ni namna gani vipi hapa, mbona kama hatuelewi, umeona. Na kwenye comments kuna watu tofauti tofauti ambao walipita na kucomment pale pamoja na Mwijaku ambaye alicomment kwa kuandika happy birthday shemeji, na ushemeji huwa haufi kabisa asilan abadan, umeona. Huyo alikuwa ni Mwijaku, umeona. Lakini comments ni nyingi sana, umeona. Kuna huyu anaitwa MC Evaristi Mrope alipita na kucomment kwa kuandika Konde Boy kasema hapana, ngoja tu ni mposti. Lakini pia dada wa taifa Ray C, mkongo kwenye game ya muziki Bongo Flava alipita naye kwa kucomment pale akaandika we kaka ntu ya dili, bisha kaka bisha, umeona. Lakini pia watu tofauti tofauti ambao wamepita na kucomment pale, wengine wakionyesha kama vile hawajaungana na Harmonize na kuona kama vile Harmonize anatafuta kiki. Kuna huyu anaitwa 254 Big alipita na kuandika Jomba Nchumali katika ubora wake wa kiki, umeona. Lakini pia kuna wengine wanaonyesha mapenzi yao. Kuna huyu anaitwa Deodata Chaz ambaye alicomment kwa kuandika mimi mwenzenu nampenda sana Harmonize kwa kweli, umeona. So kuna wengine ambao wanaonyesha mapenzi yao, kuna wengine ambao wanakandia, umeona. So mambo ni mengi sana. Nini maoni yako ambao unatazama na kusikia sasa hivi? Ni dropishie hapo. Then mimi nitapita nao pia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr Storyteller, mambo fulani hivi, I go by the name Rama Angel. Till next time, I